Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki.
Haya vipenzi vyangu, leo na habari njema kwenu. Kwa hiyo mpendo wangu, tafadhali ni kuombe sana usije ukascroll video hii. Kama wewe ni mwana fashion, usiscroll video hii. Leo kuna mambo mazuri, leo kuna mambo hot. Yaani leo mambo ni pambe tu. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiscroll video hii, tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho. Harusi tunazo hatuna? Haya mpendwa wangu, kama wewe unatarajia kufunga ndoa hivi karibuni, basi mpendwa wangu, hii video ni ipo kwa ajili yako. Siku ya leo tumeenda moja kwa moja hadi kwenye mavazi yetu ya harusi. Kwa hiyo kama utakuwa unatarajia kufunga ndoa, unataka wedding yako iwe nzuri na ya kupendeza, angalia video hii mwanzo hadi mwisho. Kuna mishono pambe ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, yaani mishono mitamu kweli kweli. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, kuna mishono ya harusi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, na mishono ya harusi iko very moto, yaani iko ni ya moto mpaka moto tena. Kwa hiyo usiondoke. Na mwanzo kabisa tunaanza na vazi letu la harusi hilo hapo. Yaani leo sitaki kuongea sana, nataka tu tuende tukaangalie mishono ya harusi. Natumaini kabisa harusi zipo na zinaendelea kuwepo na harusi zinanoga. Haya mpendo wangu, twende tukaangalie mishono yetu ya harusi ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Harusi pambe tu. Haya mpendo wangu, angalia hina. Hizo ni harusi za Kiislamu jamani, kwa wale Waislamu, hizo ni harusi nzuri za Kiislamu ambayo muonekano wake wa gauni, muonekano wake wa hina, muonekano wake wa makeup pamoja na juu ilivyoweza kudizainiwa, imeweza kudizainiwa kwa hali ya kipekee kabisa. Kwa hiyo hii yote ni mishono ya Kiislamu, lakini mishono ya harusi. Kwa hiyo tumeenda moja kwa moja katika mishono yetu ya harusi. Harusi za Kiislamu. Tunajua kabisa kwamba harusi za Kiislamu zinakuwaga pambe tu, yani mishono yao inakuwa ni very hot na mishono inakuwa ni mizuri tu. Kwa hiyo tutaanza kuelezea kuanzia muonekano wa hina. Pili tutaenda kuelezea muonekano wa makeup, lakini tatu tutaelezea muonekano wa dress au gauni ambalo bibi harusi ameweza kuvaa. Tukianzia na gauni hilo hapo, gauni ni zuri, muonekano wake ni mzuri, makeup imetulia, background ni nzuri kabisa, ina muonekano mzuri ambao umeendana kabisa na bibi harusi. Tukienda na nguo yetu hiyo hapo, makeup imetulia, background ni nzuri sana, gauni lake ni la white, lina muonekano mzuri sana. Tukienda na vazi jingine la harusi ni hilo hapo, ni zuri na la muonekano mzuri, ua amelipatia, maua yamependeza na kupendeza tena. Tukienda na mavazi mengine, lakini sijaweka harusi tu, kuna mavazi mengine. Hebu angalia hiyo miwani jamani hapo, inavutia na kupendeza sana. Tukienda na mavazi mengine, kuna mavazi mengine ya kapo black. Jamani black inapendezesha mtu jamani nyie. Black inampendezesha sana mtu. Angalia hina jamani, hina imetulia. Kwa hiyo bibi harusi hapo hina imetulia kweli kweli. Haya, mavazi mengine ndo kama hayo tunayoyaona ya simple dress. Maua yake ni ya kawaida sana, red color, black, pochi ya black imeweza kuvutia sana. Muonekano mwingine jamani, hii mishono ni ya harusi, hina imetulia sana, muonekano wake wa hina, makeup, nywele ameweza kupangilia vizuri katika muonekano wake wa nywele. Lakini bado tupo katika mishono ya harusi. Harusi ni tamu na zinaendelea kutamba. Hiyo hapo ni nguo ya harusi, nguo moja nzuri sana na imeweza kuvutia. Lakini pia nimeweza kuweka na mishono mingine Kama skirt na blouse, mishono mingine ya kapo. Yani leo mpendwa wangu tupo katika harusi, lakini pia kwa mishono ya kapo tumeweza kuwekeni hapa. Kwa hiyo leo mpendwa wangu ni video hii ni tamu, ni tamu mpaka ni tamu tena. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo tuangalie mishono ya harusi ilivyoweza kunoga katika harusi. Yani harusi yako haiwezi kupoa ukiwa ndani ya TZ Fashion. Ukiwa mwanafamilia wa TZ Fashion mpendwa, huwezi kupoa. Una harusi huwezi kupoa katika harusi yako. Una wedding yoyote huwezi kupoa katika wedding yako, maana TZ Fashion tunaleta mishono pambe, tunaleta mishono konki, mishono ambayo ukiivaa mpendwa wangu ni lazima mtu atakuuliza mara mbili mbili, aina gani ya mshono huo unaitwaje. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion kuna masomo ni mengi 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 mpaka mengi. Usiache tu kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo siku ya leo mpendwa wangu harusi zipo. Haya, twende katika vazi hilo hapo. Kifua mnakiona na rangi yake black pamoja na gold. Bado tuende kwa mavazi ya kapo. Kapo ndo kama hiyo, muonekano ni mzuri na wa kuvutia sana. Tukienda na vazi jingine la black ni hilo hapo. Makeup imetulia, outfit yake ni nzuri sana na ya kupendeza. Haya jamani, aina nyingine ya mshono wa harusi ni hiyo hapo. Mshono wa wedding unaweza ukavaa, umealikwa katika birthday, umealikwa katika bridal shower, umealikwa katika baby shower, unaweza ukatupia kagauni kako kama hapo simple, ukavaa na crown, makeup ikawa ni simple na ukawa unavutia sana katika muonekano huo wa hiyo dress itakayokuwa umevaa. Tukiendea na dress hiyo hapo, ni vile ambavyo fashion inavyotaka. Fashion ina mambo mengi. Unaweza ukadesign kitu kidogo sana na mtu akakipenda sana. Mishono mingine ya harusi jamani ni hiyo hapo, hina imetulia. Tumeweza kuonyesha hapo hina imetulia sana katika muonekano wake. Yani hiyo ni full nakshi nakshi mwanzo mwisho. Yani nakshi nakshi ziko mwanzo hadi mwisho katika nakshi nakshi hizo hapo. Tukiendea na vazi letu jingine hilo hapo ni la muonekano mzuri wa kupendeza. Angalia hiko kiatu mpendwa wangu, TZ Fashion hauwezi kupitwa na kitu. TZ Fashion tupo hapa kwa ajili yenu kuwaleteeni mishono mizuri, kupata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion. Unataka mshono gani? Comment hapo chini. Lakini pia mpendwa wangu usisahau kuweka comment yako hapo chini yenye vikopakopa vingi, yenye vimotomoto, 100% kwamba mishono niliyoiweka hapa basi umeweza kuipenda yote ambayo nimeiweka. Lakini kama utakuwa umependa mmoja, basi weka kikopa kimoja. Au pia unaweza kuandika kabisa mshono fulani umeweza kunikosha, umeweza kuninogesha, yani umenifanya nikakosa usingizi. Kwa hiyo mpendwa wangu, kuanza tu kufikiria huo mshono ambao umeweza kuweka hapa. Kwa hiyo mpendwa wangu, fuatilia TZ Fashion. Kama hauja subscribe, narudia tena, kama hauja subscribe, subscribe channel yetu, usipitwe na video kila tunapokuwa tuna upload video, maana TZ Fashion ni moto wa kuotea mbali. Mambo mazuri yako hapa, kuanzia kichwani, kilemba, makeup, hina, vyote viko hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye.